Bwana. Sawa eh? Anaamini kilichokuwepo na ndicho anachokiamini, lakini sisi tunaamini kitachokuwepo kitakuja kutokea. Na tusubiri tuone, kwanza ni tarehe zinasogea, ni jirani zaidi, sio mbali.
Kwa hatari.
Hatari sana, sio ndogo.
Leo ana mchezo mpinzani wako dhidi ya Kaizer Chiefs Toyota Cup.
Katika mchezo kuna mambo mawili katika mchezo. Mchezo kama ngumi, kuna kupigwa na kupiga. Kwa hiyo tusubirie, lakini tunaamini katika mchezo kama tunacheza mchezo wa kindugu, mimi naamini matokeo yanaweza katokea katika pindi yoyote, kwa sababu mchezo ni nafasi mbili, kuna kushinda na kushindwa. Umeelewa? Lakini hawa ndugu zetu isipokuwa wana tabia ya kushangilia hata minazi. Yaani wanaamini wanachoamini wao ndio kinachokuwa bora.
Wanafurahishwa au labda?
Wanafurahishwa wanachofurahishwa wao, lakini mimi naamini wanaweza wakapata na wanaweza kukosa, vyote vinaweza vikatokea.
Kwa hiyo wapi asilimia ngapi leo anaweza kuibuka na ubingwa?
Mimi nawapa 10% tu, 90% si wapi?
Kwa kikosi chote hicho.
Na kikosi cha watu 10 tu hawa.
Nasikia leo mnapewa kikosi 10%.
Unajua nini? Huyu anaelewa kwamba sisi Yanga tuna kikosi kikubwa. Hawa wana academy. Bado ubingwa wa miaka 10, Simba asubiri ubingwa wa miaka 10. Mna watoto, mnakuza watoto. Hawana uwezo wa kusajili wachezaji, wanachukua watoto wadogo. Wachezaji laki mbili mbili, wachezaji laki mbili mbili.
Wana nini wana lolote huyu?
Kwa mchezaji wa laki mbili mbili pale.
Simba wachezaji milioni 5 pale. Hayupo. Malua anadai. Yule amempa milioni ngapi amekimbia? Hawana uwezo.
Nasikia eti wachezaji wa laki mbili mbili kweli Simba, ubaya ubwela.
Mara nyingi sana katika maisha hamna kitu kibaya kama kuzungumza usichokijua. Unaweza kuwa mshabiki wa mpira kumbe inawezekana ukawa na ushabiki mwingine. Inawezekana mkamuuliza mshabiki wa ngumi, labda akashangilia Morogoro ngumi kuna kinatoa kiduku na nini, lakini kwenye mpira hivyo. Haiwezekani Simba timu kubwa kama ile ambayo ina tuna mdhamini mkubwa kama yule tukaonekanika tunalipa laki mbili mbili. Huyu jamaa kafuga ndevu mpaka mwenyewe kashinda kuzinyoa, maana bei ya nyembe haijui huyu. Kwa wala usisumbuke na huyu jamaa.
Mturuki huyo, Mturuki.
Huyu Mturuki anafuga ndevu tu. Mwarabu mweusi huyu. Sasa wewe fikiria sasa Mwarabu ana ndevu hivi, hajui hata hekima yake. Kwa hiyo huyu jamaa hajui anachokizungumza huyu. Sawa, sisi tunaamini timu ni kikosi, Simba ni kikosi kizuri na tutafanya kazi ambayo itaonekana kwa watu wa washabiki wa Simba wakae tukukaa na kuiona Simba safari hii itakuwa na mwamko mwingine, na tumwache kocha afanye hesabu yake ambayo itatosha na itafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo tuache na maneno ambayo yatatukimbiza hayana msingi.
Jezi mbona sijaona jezi?
Jezi tunazo, jezi ni nzuri, zina kacha nzuri kwa sababu asilimia
Jezi nini? Jezi nini?
Anaogopa kuvaa sanda baada jafa.
sisi tuna jezi za usafi.
Subiri akifa.
Tuna jezi za usafi kwa sababu rangi, kuna rangi ya usafi. Unajua kwa mfano wewe mwandishi hapo una uwezo kuvaa nguo nyeupe kama mchafu. Umeelewa vizuri? Sasa hawa wana majezi ya marangi rangi mengi, maana yake wanaficha kacha yao uchafu. Sasa sijajua inakuwaje. Lakini sisi tunavaa jezi ambazo zina kacha, maana tunahamasisha kwenye swala la usafi katika watu wote yani. Umeelewa? Hawa marangi rangi mengi, njano nini, yani haieleweki kwamba jezi itakuwa ya serikali ya CCM kama anavyozungumza yeye au jezi ya kwa wao katika watu wa Yanga.
Wanasema ile jezi ina rangi za nchi.
Rangi ya nchi hapana, kwa sababu bendera ya Tanzania nafikiri hata wewe unaijua tangu shuleni. Na nyimbo ya nchi ya Tanzania unaijua tangu shuleni. Hatujaona pale katika bendera kama njano kweli bendera ipo katika njano, na kama ukijani bendera ipo katika ukijani. Na jezi yote na jezi ya Simba zishatokea na rangi ya kijani. Zishakuwepo. Miaka utakutajia. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tukija kuzungumza katika, tukichukua bendera ya taifa, hawa viashiria vya bendera ya taifa hawana. Hawana.
Ni ubabaishaji.
Ubabaishaji tu, maneno mengi. Wewe ni mtoto mdogo afuga ndevu, huwa kufuga ndevu. Siona kaipo mitaani, ipo Sudan, si ipo nchi gani?
Naam, mtazamaji wa Mawengi, tuna shift pass. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Fresh.
Eli.
Fresh kabisa.
Mwananchi au?
Mwananchi ngai ngai.
Mbona sijaona zulia?
Kadi ninayo.
Zulia mbona sijaona?
Eh?
Watu wanasema zulia.
Azulia. Yaani kwa upande wa wenzetu hao naona ndio wana jezi mbaya, si toleo letu nzuri sana. Kwa upande wangu mimi naona jezi za Yanga zote nzuri, hasa ile ya kijani.
Nakshi gani ambazo zinakuvutia kwenye jezi yenu?
Zote tu kwa sababu mimi ndo timu yangu, zote zilizowekwa mimi nazifurahia.
Hivi kuja kuangalia kwenye mechi ya leo mnacheza Toyota Cup. Naona game itakuwa ngumu kiasi gani?
Yaani mimi naamini kwamba nadhani huko utapokuwa umeondoka utakuja kuniuliza. Mimi naamini nitashinda goli 3.
Kaizer Chiefs kuna Nabi pale.
Hamna tatizo. Tutashinda goli 3 leo. Yaani najiamini na timu yangu kabisa.
Kwa hiyo hii inakupa jeuri kwa msimu unaokuja mnafanya vizuri sana.
Yaani msimu unaoishi wa ligi kuu Tanzania bara, sisi bingwa, Yanga bingwa.
Msimu unaokuja 2024 2025.
Yaani Yanga bingwa, weka akilini mwako hiyo. Wallahi tena. Weka kwenye akili hiyo, Yanga bingwa.
Kome ndani.
Yaani sasa pale sijui nani, sijui sasa yaani hata sijui nani, yaani unachagua nani wa kumpanga. Unaona? Yaani timu ilivyokamilika. Yaani timu ilivyokamilika ya Yanga. Najua ngai ngai. Yaani sisi tuna uhakika wa kushinda hiyo tarehe 8 Simba wanakula 8.
Tarehe 8.
Yani tarehe 8 Simba wanakula 8.
Hebu tusimalize maneno then tuta shift pass nyingine naona kuna.